Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC tulionayo usiku huu. Nchi ndogo, mpambano mkubwa. Gambia yaipeleka Myanmar katika mahakama ya kimataifa ya haki ikishtumu kwa mauaji ya kimbari dhidi ya Rohingya. Eneo kubwa la katiwa umeme Afrika Kusini baada ya shirika la serikali linalosambaza umeme latikisika kifedha na hali ya hewa. Wananchi washauriwa kusalia ndani baada ya simba mmoja kumla mtu eneo la makazi jijini Nairobi. Na katika michezo usiku huu wa Jumanne, ligi ya klabu bingwa barani Ulaya inarudi tena, huku mabingwa msimu uliopita wa Liverpool wakitafuta sare kujihakikishia kutinga hatua ya 16 bora watakapokutana na Red Bull nchini Austria baadaye leo. Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC ikikuletea dakika 30 za habari, maelezo, uchambuzi, maoni na michezo. Mimi ni Zuhura Yunus nikiwa hapa London. Mahakama ya Kimataifa ya The Hague imesikiliza mwanzo wa mashtaka dhidi ya Myanmar ya mauaji ya kimbari ambapo walengwa ni Waislamu walio wachache nchini humo wa Rohingya. Kesi imewasilishwa na Gambia, taifa dogo lenye idadi kubwa ya Waislamu magharibi mwa Afrika. Kwa niaba ya Waislamu kutoka mataifa mengine, mawakili wanaowakilisha Gambia wameelezea ushahidi wa ukatili wa mauaji, mateso na kubakwa Waislamu na wanajeshi wa Burma. Kiongozi wa Myanmar Aung San Suu Kyi alihudhuria kesi hiyo, lakini anatarajiwa kuzungumza kesho. Kesi hii inaonyesha kuporomoka kwa hadhi kwa Bi Suu Kyi ambaye alionekana wakati mmoja kama mtetezi wa haki za binadamu. Mwaka 2017 jeshi lilipochukua hatua Myanmar, maelfu ya Warohingya waliuawa na zaidi ya watu 750,000 kuyakimbia makazi yao. Alex Muridhi ana maelezo zaidi kuhusiana na yanayosimuliwa na wakimbizi katika kambi ya Cox's Bazar.
Wakifurushwa kutoka makao yao na hakuna anayewataka. Maelfu kwa maelfu wakijikuta katika kambi hii ya wakimbizi kubwa zaidi duniani. Ni zaidi ya miaka miwili tangu Warohingya walipowasili Bangladesh, wakiwa na hofu, njaa na dhiki. Hawana tena matumaini maishani na mara kwa mara majonzi.
Ara gottuneli hana hatamadi.
Rajuma Begum anaeleza wanajeshi wa Myanmar walimpokonya mtoto wake na kumrusha katika moto. Anasema wazazi wake na wengi ya ndugu zake walipigwa risasi, yeye mwenyewe akabakwa na gengi la wanajeshi wanne.
Udo ebar fati fati hodun udige. Yoggo ar maya, yoggo bagsa, yoggo boy, yoggo aya, yoggo fuwa, yoggo ar shoro boy.
Wote wale aliopigwa nao picha hii waliuawa, na Rajuma Begum anataka haki ifanyike kwa ajili yao.
Antashi shera ile ara jodi fuasi le তোমার হন্নত হন্নত মাঝে আর দেখা দে তাইলে হয়তো যদি আর বর্মার মাঝে লই যাবে দেখা দে হন পারা হন তো হন military আছে হন তো হন মজিয়ে হন মরিয়ে আর I নসিনি হন হারা হারা মাঝে।
Aung San Suu Kyi anasema uongo mbele ya dunia nzima kwamba jeshi halikufanya lolote. Akinipeleka katika kijiji chake, ninaweza kumwonyesha mahali na ni vipi familia yangu ilivyouawa. Ninaweza kuthibitisha kila kitu.
Kaka yake mmoja aliweza kutoroka, mwanawe na mke wake waliuawa mbele yake.
Kwa nje ninaonekana kama niko hai, lakini hasa ninahisi kama nimekufa. Nina hasira mno. Wanataka kuwamaliza Warohingya na Uislamu Myanmar, ndio maana wanatuua. Dunia haifanyi ya kutaka kutupatia haki yetu.
Maelfu ya Warohingya waliuawa nchini Myanmar ambako Wabudha ndio wengi. Umoja wa Mataifa ulisema haya yalikuwa mauaji yaliyofanywa kwa kupangwa, lakini Myanmar inakanusha madai hayo ya mauaji ya watu wengi. Hapa Bangladesh walipata hifadhi, lakini siyo maisha ya uhuru. Hawana uhuru wa kutembea popote, mawasiliano ya simu za mkononi yamepigwa marufuku, na katika nchi ambayo umaskini umezidi hawana tena subra. Nje ya kambi, wanakijiji wana ghadhabu na chuki.
Tuliwasaidia Warohingya walipokuja, lakini sasa ardhi yetu inachukuliwa, kazi zetu zinachukuliwa. Wanapewa chakula, makao na kila kitu. Na sisi je?
Kwa Warohingya, maisha ni subra isiyokuwa na mwisho, kupata chakula, maji, heshima na haki, na muhimu zaidi, kurudi nyumbani salama. Alex Mureithi, BBC.
Na ukitaka maelezo zaidi kuhusu taarifa hiyo na nyingine nyingi tu unaweza kuyapata kupitia simu yako ya mkononi bbc.com/Swahili. Na sasa tuangazie taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu.
Taarifa kutoka mji mkuu wa Somalia, Mogadishu, zinasema kwamba wakereketo wa Kiislamu wameivamia hoteli moja karibu na jumba la rais. Risasi na milipuko imeweza kusikika kutokea ndani ya hoteli ya vijana wa Kisomali ambayo inapendwa sana na maafisa wa serikali. Wageni wengi wanasemekana wamo ndani ya jengo hilo. Al-Shabaab wanasema wamefanya shambulio hilo. Kundi hilo la Al-Shabaab hufanya mashambulio mara kwa mara mjini Mogadishu na kwingineko nchini Somalia wakilenga mahoteli. Mawaziri wakuu wawili wa zamani wa Algeria na maafisa wengine 7 waandamizi wa zamani wamefungwa jela kutokana na ulaji wa rushwa siku chache tu kabla ya kufanyika uchaguzi wa rais. Ahmed Ouyahia amehukumiwa kifungo cha miaka 10 jela huku Abdul Malik Sellal amefungwa miaka 12. Wote walionekana na hatia ya utumiaji mbaya na madaraka na ubadhirifu wa fedha za umma.
You so much.
Mazishi ya aliyekuwa mfanyabiashara maarufu nchini Tanzania Ali Mufuruki yamefanyika leo jijini Dar es Salaam. Mamia ya watu walijitokeza katika ukumbi wa kimataifa wa Julius Nyerere kuaga mwili wake. Ali Mufuruki alifariki nchini Afrika Kusini mwishoni mwa juma. Pamoja na nafasi alizoongoza katika sekta ya biashara, Ali Mufuruki alikuwa mwenyekiti wa bodi 30 ya makampuni mbalimbali kwa miaka 25. Afrika Kusini imetangaza itakata nguvu za umeme kote nchini. Maafisa wa serikali wanalaumu mvua kali kwa matatizo yaliyoko katika vituo vinavyotumia nguvu za mkaa wa mawe. Lakini leo asubuhi Rais Cyril Ramaphosa alikiri kuwa shirika la taifa la nguvu za umeme limefikia kilele cha tatizo kutokana na miaka mingi ya ulaji wa rushwa na uendeshaji mbaya wa shirika hilo. Chama Omar Matata ana maelezo zaidi.
Mawingu meusi yakiugubika uchumi mmojawapo mkubwa wa nchi ya Kiafrika. Makampuni ya migodi yanalazimika kufunga kazi ya uchimbaji wa migodi. Hii ni baada ya mafuriko kusababisha ukosefu mkubwa kabisa wa nguvu za umeme katika muda wa zaidi ya mwongo mmoja. Ni mara ya kwanza Eskom, shirika la taifa, kuzima umeme. Eskom ilisema ililazimika kutekeleza uzimaji wa umeme kwa sababu ya mkaa mbichi wa mawe uliosababishwa na mvua kali huku Mpumalanga, eneo la nchi hii linalozalisha nishati. Lakini zaidi ya hii, kuna maswali muhimu kuhusu kwa nini shirika hili la umeme lina akiba ndogo za mkaa wa mawe.
We are going into the rainy season, and that there are very low coal stockpiles at about 10 of Eskom's 15 coal-fired power stations.
Tunaingia kwenye msimu wa mvua sasa, na mitambo ya kufua umeme 10 kati ya 15 makaa ni kidogo sana.
And when you get very low coal stockpiles, and that gets wet with heavy rain, at the bottom of these stockpiles is
Na ukiwa na mkaa kidogo alafu upate maji kutokana na mvua, inakuwa vigumu kusambaza mkaa kwa mitambo ya kufua umeme.
Mazungumzo ya ngazi za juu yameanza wakati huu ili kupambana na suala hili, na mazungumzo yenyewe yakifanyika bila ya Rais Ramaphosa kuwepo akiwa nje ya nchi. Bwana Ramaphosa sasa yuko njiani kurejea nyumbani akitokea Misri na anatarajiwa kukutana na uongozi wa Eskom siku ya Jumatano, na shirika hili linasisitiza kusema hali ya mambo inashughulikiwa.
Situation becomes worse. You get the operations working, you get revenue. You get revenue in, you have a slightly different balance between revenue and cost. So you don't mind.
The system remains constrained. We are currently sitting at stage 4 load shedding.
Hali bado si nzuri. Tunatarajia itakuwa hivi hadi saa 5 usiku leo.
We're likely to continue with the stage 4 until this evening at 11 o'clock.
Tunatathmini namna mambo yalivyokuwa siku nzima na tutaweza kufahamu nini kinahitajika kufanywa katika siku chache zijazo, lakini wateja watarajie mgao wa umeme kwa wiki nzima.
We are going to take stock of the system in terms of how it has performed during the day. And once that is done, we have our emergency meetings at 6:30 this evening.
Mahitaji ya umeme bado ni makubwa sana, licha ya kwamba mpango wa kukata umeme unatarajiwa kutekelezwa ukisababisha hasara kubwa kwa biashara. Lakini huku nchi ikiwa imeepuka mdororo wa uchumi, hali ya baadaye ya uchumi bado haileti matumaini. Chama Omari Matata, BBC.
Hii ni Dira ya Dunia. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Mimi ni Zuhura Yunus. Habari kuu usiku huu. Kiongozi wa Myanmar Aung San Suu Kyi anajiandaa kulitetea taifa lake kuhusiana na madai ya mauaji ya watu wengi kutokana na yale waliofanyiwa jamii ya Waislamu wa Rohingya. Kwa siku tatu, mahakama ya kimataifa ICC mjini The Hague itaisikiliza kesi hiyo ambayo hasa imewasilishwa na nchi ya Gambia.
Afrika Kusini imetangaza itakata umeme kote nchini. Maafisa wa serikali wanalaumu mvua kubwa kwa matatizo yaliyoko katika vituo vinavyotumia nguvu za mkaa wa mawe. Lakini hii leo asubuhi Rais Cyril Ramaphosa alikiri kuwa shirika la taifa la nguvu za umeme limefikia kilele cha tatizo kutokana na miaka mingi ya ufisadi na uendeshaji mbaya wa shirika hilo. Shirika la hifadhi la wanyama pori nchini Kenya linamtafuta simba aliyemla mtu katika eneo la makazi kwenye viunga vya mji mkuu Nairobi. Wananchi wameonywa kusalia ndani wakati wa usiku, wakati shughuli ya kumsaka simba huyo ikiendelea hadi hapo atakapokamatwa. Wasiwasi umesambaa eneo la Rongai ambako mabaki ya mwili wa mtu aliyeliwa yalipatikana Jumatatu asubuhi. Simba alikuwa amemla mtu huyo sehemu ya mwili wake. Inaaminika alitoroka hifadhi ya wanyama ya Nairobi. Shirika linasema limesikitishwa na tukio hilo na limetuma askari wa wanyamapori na wataalam kumfuatilia simba huyo. Na sasa basi kuzungumzia zaidi suala hilo na ungana na Profesa Charles Musyoki ambaye ni mkurugenzi wa hifadhi za taifa nchini Kenya akiwa katika studio zetu za Nairobi. Karibu sana Profesa Charles. Hii si mara ya kwanza kwa simba kutoroka hifadhi na kuingia mitaani. Mara hii sasa mnaona mpaka amesababisha kifo. Nini tatizo?
Wakati huu mvua imekuwa ikinyesha nyingi sana katika mbuga ya hifadhi ya Nairobi, na simba hawa na wanyama wengine wakaweza kutoka kuelekea sehemu za upande wa kusini wa mbuga hiyo. Wakati mwingine simba wamekuwa wakitoka na tunawarudisha bila kudhuru wananchi, lakini wakati huu simba huyu alitoka na akamvamia mtu na akamuua. Ni kisa ambacho kinatusikitisha sana sisi kama wasimamizi wa mbuga hii ya hifadhi ya wanyama, na ni jambo ambalo hatukutarajia litafanyika wakati huu.
Mnajua wazi kwamba kama tunavyojua kwamba hilo eneo la Nairobi lina wanyama na hapo hapo kuna makazi ya watu. Mtafanyaje ili kuzuia swala hili lisitokee tena?
Kuna mambo mawili ambayo tunafanya. Kwanza, tunawahamasisha wananchi ambao wanaishi katika sehemu hiyo ambayo hiki kisa kilitokea, ili wakuwe katika hali ya tahadhari, wasitembee katika wakati wa usiku hadi tutakapo msaka na kumkamata huyu simba. La pili ni kwamba tuna mipango ya kuhakikisha kwamba ua ambalo linazunguka mbuga hiyo ya hifadhi linawekwa ili liweze kuzunguka mbuga yote kabisa, ili tuweze kudhibiti mwenendo wa simba na wanyama wengine ambao wanaishi katika mbuga hii ya wanyama.
Kwa nini basi Profesa hamkulifanya hilo kabla mpaka linatokea majanga? Kwa sababu mnajua, kwa mfano mimi nikikutana na simba nadhani nitazimia hata kabla hajanila.
Tumezungusha ua katika mbuga hii ya wanyama wa pori, imebaki tu sehemu kidogo, na hiyo ndiyo sehemu ambayo tuna sasa fanya mpango ili tuweze kuifunika kabisa.
Profesa, kuna namna ya kuelimisha watu au jamii wakikutana na wanyama wakali kama hao, kuna namna ya kuweza kujiokoa?
Kuna jinsi ambayo tunazungumza na wananchi ambao wanaishi katika sehemu ambazo huwa zinatembelewa na wanyama wa pori mara kwa mara, hasa kuwaelekeza wakati ambapo wanafaa kutotembea na wakati ambapo wanafaa kutotembea sehemu ambazo tunajua wanyama huwa wanatembelea, especially nyakati za usiku. Kwa hivyo huwa tunawaelimisha, kuwaambia tabia za hawa wanyama, kuwaeleza wakati wa kiangazi, wakati tuna mvua kama sasa, vile hawa wanyama wanatembea. Kwa hivyo huwa tunawaelimisha na kuwaambia wawe makini sana wakati ambapo wanafanya shughuli zao, hasa wakati wa usiku.
Shukran sana. Ni Profesa Charles Musyoki huyo mkurugenzi wa hifadhi za taifa nchini Kenya. Afisa mwenye cheo kikubwa nchini China amedai kwamba watu wote waliokuwa wakizuiliwa katika vituo maalum vilioko magharibi mwa Xinjiang hivi sasa wameachiliwa. Kutokana na ushahidi mkubwa ulio huru, zikiwemo taarifa za BBC zimeelezea katika kipindi cha miaka michache iliyopita zaidi ya Waislamu wa jamii ya Uighur milioni 1 wamepelekwa katika vituo hivyo. Waandishi wa habari wachache wa nchi za magharibi wamepata fursa ya kuingia katika kambi hizo. Suluma Kasim anatusimulia zaidi.
Wakati hasira za kimataifa bado zikiendelea juu ya madhila Waislamu katika kambi na vituo vya Xinjiang, China inasema hayo hayako tena.
Wanafunzi wote waliopatiwa mafunzo kupitia msaada wa serikali wamefuzu vizuri, wamepata kazi thabiti na wanaishi maisha yao yenye furaha.
Kwa muda mrefu sana, China imekuwa ikisisitiza kwamba vituo hivi ni shule za kukabiliana na itikadi kali. Kundi letu linaonyeshwa jinsi Waislamu wanavyofurahia maisha yao kutokana na kufunzwa kwa raia waaminifu wa kikomunisti. Lakini mbali na vituo hivi vya kujionyesha, walinzi, milolongo ya watu wanaosubiri kwenda kuangalia watu wao, kuta zenye senyenge, mnara wa kuchunguza watu inaonyesha wazi kwamba kujiandikisha ni kitu cha lazima. Hakuna taarifa na njia nyingi za kuingia Xinjiang. China inadai kwamba vituo hivi vimefungwa, lakini ni shida kuthibitisha jambo hili. Wakati hali kweli huenda imeanza kubadilika, lakini haielekei kama mfumo mkuu wa kudhibiti na kulazimisha jambo ukawa ndio umefutwa. Vyombo vya habari vya taifa vimekuwa vikionyesha viwanda vipya, vingine vikiwa karibu na vituo. Kwa hivyo waliohitimu huletwa hapa na kufanya kazi na hulipwa mishahara duni, na taarifa zinasema watu hawana chaguo jingine. Mbali na vituo vya kuwazuilia watu, magereza ya Xinjiang nayo yanazidi kujaa watu. Wakati idadi ya kukamatwa watu China imebaki katika kiwango cha wastani, katika jimbo la Xinjiang idadi ya wafungwa inazidi kuongezeka sana. Taarifa yetu inaonyesha gharama ya sera za China kwa binadamu. Ikiwa watu wengi wa Xinjiang waliokuwa hawajulikani walipo ndio wameachiliwa, basi wengi watauliza ushahidi uko wapi? Suluma Kasim, BBC.
Mimi ni Zuhura Yunus. Karibu tena katika Dira ya Dunia, na sasa moja kwa moja kwa taarifa za michezo. Ligi ya klabu bingwa barani Ulaya inarindima tena usiku huu kukiwa kumeratibiwa mechi 8, na kwanza kabisa mabingwa Liverpool wanacheza na Red Bull Salzburg nchini Austria. Liverpool inahitaji sare tu ili iweze kujihakikishia nafasi ya 16 bora. Mabingwa hawa Liverpool walishinda kombe hilo msimu uliopita. Mechi zingine ni Inter Milan ya Italia itakuwa wenyeji wa Barcelona, huku Dortmund ya Ujerumani ikiwa wenyeji wa timu ya Czech Slavia Prague, na vijana wa Ufaransa Lille watakuwa London kukabiliana na Chelsea. Na kwa matokeo kufikia hadi sasa, Salzburg ni 0 na Liverpool 0, wakati Napoli 1 na Genk ya Bwana Samatta bila. Timu ya Arsenal ilijizatiti na kupindua meza dhidi ya West Ham kwa kuwafunga watani wao wa London magoli 3-1, na ni kocha huyu wa muda Freddie Ljungberg aliyemtatiza kocha wa West Ham Manuel Pellegrini katika uwanja wao wa nyumbani. West Ham kwa sasa iko katika nafasi ya 16 kwenye jedwali ya ligi kuu ya England, lakini Pellegrini anasema hana hofu kuhusu suala la kushushwa daraja licha ya timu yake kwa point moja juu ya nafasi ya kushushwa. Mchezaji gofu Rory McIlroy anasema hatoshiriki mkondo wa michuano ya mwezi ujao ya bara Ulaya atakaofanyika nchini Saudi Arabia. Licha ya kuahidiwa kitita kikubwa kwa yeye kuwepo katika mkondo huu, amekataa kuhudhuria. Mchezaji gofu nambari 1 Brooks Koepka, Dustin Johnson na Phil Mickelson ni miongoni mwa wachezaji nguli watakaokuwepo nchini Saudia mwishoni mwa mwezi Januari. McIlroy anasema ni maamuzi ya kimaadili zaidi. Shirika la Amnesty International limeeleza kuwa utawala wa Saudia una rekodi mbaya ya ukiukwaji wa haki za binadamu, lakini nchi hiyo imejaribu kuleta michezo yenye hadhi duniani katika nchi hiyo ya kifalme. Na ni hayo tu katika michezo. Na sasa twende katika burudani. Tunajiunga na mwanamuziki maarufu Afrika Mashariki aitwaye Wyre. Nadhani wengi mnamkumbuka wa mitindo ya dancehall. Yeye ni mzaliwa wa Kenya na amefanya muziki na magwiji mbalimbali kutoka nchi tofauti. Hebu kwanza tupate kionjo chake.
Said she want a man who be faithful. She no want a man who be so ungrateful. She no need a love to be painful. More time for your heart, she be grateful.
Why you make me wanna say nakupenda pia pia, aha, nakupenda pia. You make me wanna say nakupenda pia pia, aha, nakupenda pia pia pia.
She no care about me background story and thing. All she wants in life is oneness and thing. Saying to myself, me want this fine thing. Put me game in check to say the right thing. Listen, girl, let me put A ring pon it, share it to me name, let her make you one call it. Them call me love child, consider me pon it. Come in on me town, let me show you how me run it. She want a man who be faithful, she don't want a man who be so ungrateful.
Sana Wyre, karibu sana.
Asante sana.
Naam, kwa hiyo kwanza maanake mimi nakumbuka hasa wakati uko na Necessary Noise.
Necessary Noise, yes.
Hapo ndo ulikuwa ukiwika vibaya mno. Sijui hapa katikati nahisi kama umepotea au ni wengine tu hatuja kufuatilia tu.
Oh, yeah. Sijapotea actually. Hapo katikati nime release album kama mbili. Moja inaitwa Definition of a Love Child. Kulikuwa na 10 Years Wiser. Actually zilikuwa tatu. Ya tatu ilikuwa inaitwa Lion.
Aha.
Na nimekuwa nikitour all over the world nikipromote hizo album.
Na hasa miondoko yako tangu zamani naona ni design ya reggae hivi au dancehall, sio?
Reggae na dancehall ndio. Yeah.
Hivi unadhani Afrika, hasa Afrika Mashariki, dancehall wanaizimikia sana?
Kuna market kubwa sana ya reggae na dancehall. In fact, kila miezi mbili tatu Kenya kuna concerts kubwa sana za reggae na dancehall. Jamaican artists wanakuja kuperform. Every night kuna reggae night inafanyika Nairobi. So na muziki wangu unareceiviwa poa sana back home. Watu wanapenda hiyo style ya reggae na dancehall. Kwa hivyo mimi mwenyewe nimesikiza reggae na dancehall tangu nikiwa mchanga. Yeah.
Kwa hiyo unaizimikia sana. Sijui kwa nini nilikuwa nahisi kama labda hip hop hivi R&B ndo zinavuma sana maeneo ya Afrika Mashariki kuliko dancehall.
Kabisa. Zote zinacheza lakini demand ya reggae haiishi.
Haishi eh?
Kabisa.
Na inavuma sana.
Kabisa.
Hebu niambie, katika muziki yako unavuma, umefanikiwa kuvuma mpaka nje ya Afrika Mashariki. Najua nje ya Afrika umeweza kushirikiana na wasanii wengine labda wa nje ya Afrika.
Sana sana nimebarikiwa, nimemanage kufanya collaborations na groups kubwa kubwa kama Morgan Heritage.
Ah, umepiga na Morgan Heritage eh?
Morgan Heritage nimefanya ngoma na Alaine, Cecile. Nimemanage kufanya production na maproducer kutoka Caribbean na Jamaican pia na kupata airplay huo upande. Pia nimemanage kuperform Jamaica kwenyewe, which kwangu ni ndoto kubwa kwa reggae artist out of Africa kumanage kwenda kuperform Jamaica kwangu ilikuwa a big deal sana.
Ukiangalia namna mziki unavyokwenda sasa hivi, tuseme basi kwenye genre yako hiyo ya dancehall, unaona kuna tofauti ulivyoanza na sasa hivi?
Yeah. Nasema genre yenyewe imechange, imeshinda ikievolve juu style ya beats zile tulikuwa tuna rekodia kitambo zimebadilika. Siku hizi ni kama kuna fusion, watu wana fuse na beats za hip hop, beats za afro beats, beats pia za R&B kiasi. So genre yenyewe imeevolve na kuna debate kubwa sana because of that, sababu watu wanasema ai, labda ina lose essence yake, lakini unajua muziki lazima uevolve na ndio uweze nini fika markets nyingi.
Ikue, sio? Hapo Uingereza umekuja kufanya nini hasa?
Nimekuja kupiga shows kadhaa. Last weekend nilipiga show Harrow, courtesy of the Gregory Isaacs Foundation. Mi mwenyewe ni director wa Kenya wa Gregory Isaacs Foundation. So walikuwa na launch na nilikuja ku grace hiyo occasion. Hii weekend pia niko na shows kadhaa ninafanya both in Swindon na Barking.
Kwa kumalizia tu akapela kidogo.
Ah, ina shida.
Piga vitu.
This an uprising, yeah, this an uprising for the youths on the scene. Tell them not to lose hope in life, now you see. Foundation of the future, be the only thing and the focus of the youths. And whether get a youths or the uptown youths, and you no matter strap on your
Wagwan, wagwan. Shukran sana, na kufikia hapo namaliza na Wyre, na kutakieni mlale unono, na ndo mwisho wa Dira ya Dunia kwa leo.